Wimbo ukiwa huo huo katika kaunti ya Bungoma ambapo viongozi wa upinzani walifika kutia uzani wao kwenye ratili ya seneta wa kaunti hiyo Moses Wetangula aliyefika kukaguliwa na tume ya IEBC. Viongozi hao wakitoa wito kwa idara ya polisi kuhakikisha kuwa kabla na baada ya uchaguzi wanatoa usalama kwa pande zote za kisiasa bila ya ubaguzi wowote. Wetangula anatetea wadhifa wake katika tiketi ya Ford Kenya. Aidha, huenda akahitajika kujiuzulu na uchaguzi mdogo kuandaliwa iwapo NASA itashinda uchaguzi mkuu ujao, kwani atakuwa katika baraza la mawaziri. Mbwembwe zikijiri katika kaunti ya Baringo pale ambapo seneta Gideon Moi wa KANU aliwasili kwa njia ya aina yake, angani kisha ardhini, biashara zikisimama huku Baringo ikiduazwa na msafara wa seneta Moi. Baada ya kukaguliwa na kuidhinishwa, seneta huyo alisema kuwa atapigia upato Rais Uhuru Kenyatta. Katika kaunti ya Murang'a, seneta Kembi Gitura aliwasilisha stakabadhi zake na kushikilia kuwa atatetea taji hilo licha ya kushindwa katika uchaguzi wa mchujo. Gitura anayesimama kama mgombezi huru atamenyana na mbunge wa Kiharu Irungu Kang'ata aliyemshinda katika kivumbi cha tiketi ya chama cha Jubilee. Na katika kaunti ya Nakuru, spika wa kaunti hiyo Susan Kihika atajitosa ulingoni pamoja na wagombea wengine 7 baada ya kupokea cheti kutoka kwa tume ya IEBC. Kuanzia siku ya Alhamisi, wanaogombea ubunge wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.